The Trends. Yo, mambo vipi? It's your boy Fesaltz all the way from the Trends ya Cheni TV. Na kama kawaida yangu na kusanua wewe wasanue na wana this time kwamba
Bwana, exclusive news kutoka The Trends ya Cheni TV hapa ni baada ya Muna kufanya press na waandishi, au sio, ambapo akafunguka mambo kibao, lakini pia amethibitisha baba halisi wa marehemu mtoto wake kuwa ni Casto Dickson. Bwana, tukaona isiwe kesi tumtafute Casto, na Casto alikuwa na haya hapa ya kuongea.
The Trends.
Casto baba Casto.
Niambie.
Vipi ndugu yangu, jana tukashindwa kuongea tena.
Mm?
Jana tukashindwa kuongea tena.
Nani naongea naye?
Faisal hapa kutoka The Trends.
Kutoka?
The Trends ya Cheni TV.
Sihitaji interview aina yoyote mzee, nieleweni basi.
Hamna noma, yaani sio kama ni interview, unajua watu wanakuwa wanashindwa kuelewa yani ile.
Najua unanirekodi. Sihitaji interview yoyote bro. Yaani kuvaa viatu vyangu mwanangu.
Ah, okay basi poa, hamna noma mwana.
The Trends.
Okay bwana, kama ulivyoweza kusikia, au sio, Casto Dickson amesema kwamba let's try kuwa kwenye viatu vyake. Kwa sasa hawezi kuongea chochote, lakini kama kawaida yetu na kusanua wewe kitu ambacho kijui kusanuka nacho, na kupitia The Trends, just kaa karibu na sisi, chochote muda wowote tutakwambia nini kinachoendelea na Casto Dickson ameweza kuzungumzia nini kupitia The Trends.
The Trends.
Noma sana bwana, kama uliko ufahamu na kusanua, mimi naitwa Fesaltz, lakini pia napatikana Instagram kupitia fesaltz, ama ukitaka kupata mengi kabisa kupitia The Trends za Cheni TV unaweza ukaingia YouTube pale uka subscribe, au sio, Cheni TV Online. Lakini pia usisahau nyuma ya kamera ni mtu mbaya kabisa ananyoshea vitu, au sio, anamuitaga claudsphill, na pamoja kupitia The Trends nazidi kukusanua vitu ambavyo visanui na kusanua wasanue na wana, au sio. Tukutane tena next time ni kusanue zaidi. It's The Trends hapa, it's your boy Faisal na sign out kama hivi. Hala.
The Trends.